Bwana mtazamaji wa Power Media, tuko uwanja wa KMC na bahati nzuri tumekutana na shabiki mwingine wa klabu ya Yanga ambao leo wamemnong'ona Dodoma Jiji goli 3-1 wauza zabibu hawa. Nataka nizungumze naye. Bwana Master, jina lako nani kwanza?
Okay,
Hii ya kwangu leo wewe unanizungumzia tu. Jina lako nani na unashabiki klabu kutoka shabiki wako kutoka wapi?
Naitwa Lama, mwananchi wa kulialia,
Wananchi kulialia.
Niko TRA.
Uko TRA. Ah, wewe mtu kumbe wewe mtu wa masoko na unachukua na hela kabisa TRA.
Yeah. Niko pa TRA kama maskani, lakini babu yangu kote KMC hapa Yanga ilipo ni mimi nipo.
Sasa leo umemrarua Dodoma goli 3-1 na stori kubwa imekuwa kiwango cha mshambuliaji mpya ambaye anaitwa Depu. Amefunga goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty, alafu akapiga goli la pili kwa kichwa. Kiwango cha Depu ni cha namna gani? Ni mshambuliaji wa ubora gani?
Yani kwa ufupi naizungumzia huyo Depu ni mtu kwanza, mechi tatu kacheza.
Yes.
Ya kwanza kacheza tukiwa hapa na Mashujaa akafunga goli.
Ndio. Ndio. Ndio.
And then akaenda kimataifa pale akoscore goli.
Ndio.
Akarudi hapa leo kaweka.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mtu huyo yani kiufupi kwamba ana kitu cha wananchi, ana kitu cha wananchi.
Depu ana kitu. Ana kitu cha wananchi.
Tena sio hii tu, atafunga, atafunga, atafunga.
Mtu akikwambia Mayele na Depu ni wa kiwango gani? Depu ni mrithi sahihi wa Mayele ama nini ambacho unaweza kusema kwa Depu?
Mayele alipita Mayele, lakini kwa sasa kwa Depu, yani huyu top scorer wa Yanga kwa saizi yani. Mayele tutamwacha kama Mayele alipita, lakini kwa saizi yani ni mshambuliaji hatari sana zaidi.
Kwa hiyo Depu ni hatari kuliko Mayele.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa Jumamosi hapa weekend hii mna kazi na National Ahly. Wapo wanaoamini kwamba National Ahly kaja motoni lazima ungue. Lakini wapo wanaamini pia National Ahly sio timu dhaifu pia. Mechi na National Ahly unategemea kuona game gani kwa mshambuliaji wako Depu na kwa Yanga yako?
Depu atainua Tanzania kwa ujumla kwanza. Nazungumzia Tanzania sababu Yanga ikishinda ndio imeshinda Tanzania.
Hivi kumbe Simba akishinda, Azam akishinda, Singida akishinda,
Yeah? Yanga ikishinda imeshinda Tanzania.
imeshinda Tanzania. Kwa Yanga akishinda nchi inafurahi.
Inafurahi.
Kweli?
Inafurahi.
Kwa Jumamosi anakufa mtu.
Anakufa mtu pale.
Goli ngapi anakufa ni kuache?
2-0.
National Al Ahly anakula 2.
Anakula 2-0 pale
Zanzibar.
Zanzibar, Amani pale.
Na unamwona Depu akicheza vizuri hiyo mechi ama unaona nini?
Za kutosha. Performance yake nimeielewa.
Au sio?
Kwa mechi ya kwanza ile ameperform, leo ameperform. Sasa mtu kama huyo wewe unashindaje kumpa 90% ya kufunga kile mechi?
Kwa hiyo na cha pili kaweka.
Mechi ya kwanza kaweka, mechi ya pili kaweka.
Na
Sasa mtu kama huyo wewe unamchukuliaje kwanza?
mimi namchukulia wa moto.
Hapana, nakubali.
Unakubali?
Yeah.
Bwana, hii ni Power Media, mimi nikuache mzee wangu. Asante kwa muda wako. Tuombe uzima, mechi ya National Ahly ikichezwa tutakutana kama hapa tuzungumze, au sio?
Naomba nitoe shukrani.
Haya, toa shukrani baba.
Wananchi, tuipende Yanga yetu. Yanga ina kila kitu, na safari hii tutafika mbali wananchi, kwa niaba.
Kwa niaba. Haya. Bwana, asante sana, asante sana.